Benki Kuu ya Tanzania imetoa waraka wa kuzuia watu wasio na leseni za utoaji mikopo kufanya biashara hiyo bila kibali maalum.
Hatua hii inafuata kutokana na hivi karibuni kuwepo kwa malalamiko mengi ya uwepo wa watu ambao wamekuwa wakikopesha na kisha kuweka riba kubwa na kisha wanaingilia taarifa binafsi za watu kinyume na taratibu. Macrina Sevelo ameandaa taarifa ifuatayo.
Disemba ya raha na bata imemalizika. Sasa ni mwezi wa kuongea vizuri na wakuu wa shule kwa maana ya ada. Pembeni mwenye nyumba naye anakudai kodi yake. Hapo bado kuna mambo kibao yakikutazama. Wako ambao wanauona huu ni mwezi mgumu sana kwao, na wengine hapa ndipo huangukia kwenye mikopo isiyo salama ama mikopo hatari, wengine wakiita mikopo kausha damu. Kansidata ya Benki Kuu ya Tanzania inaonyesha zaidi ya taasisi ama kampuni za utoaji mikopo zaidi ya 1900 zimesajiliwa na kupewa kibali. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, ni kosa kisheria kwa mtu asiye na leseni ya kukopesha pesa kufanya huduma hiyo. Lakini je, wananchi wanalijua hili?
Nafahamu ni kosa kisheria kwa sababu kwa mtu ambaye hiyo biashara ya mikopo ni biashara inayokuwa na inatakiwa ulipe kodi. Kwa hiyo unapokwenda kukopa fedha kwa mtu ambaye hana leseni, maana yake anakwepa mapato ya kulipa kodi ya serikali.
Mimi binafsi naona sio kosa, kwa sababu naangalia urahisi wangu wa kupata mkopo kwa urahisi na masharti aliyoweka, kwa sababu ukikuta mtu aliye na leseni aliyejikamilisha anayekopesha kisheria, unakuta masharti yake ni magumu kidogo, alafu mkataba wake unakuta unakubana sana.
Ya, najua kama ni kosa.
Yaani kosa kukopa kwa mtu asiyekuwa na leseni.
Ni kosa kweli kukopa kitu chochote kwa mtu ambaye asiokuwa na kibali au vitu maalum ambavyo kusababisha wewe ukope.
Kukopa kwa mtu ambaye hana leseni ya biashara ni kosa kisheria.
Unaweza ona masihara katika jambo ambalo linahusu pesa ya mtu, lakini hajui anachofanya kinaweza mletea tatizo baadaye, na njia anayoitumia ni hatari kwa pesa zake yeye mwenyewe. Tuwasikilize wananchi, ni njia zipi hasa wao hutumia ama kuzingatia pindi wanapoenda kuchukua mikopo?
Kikubwa hapo nitakachozingatia ni masharti labda ya huyo mtu au hiyo kampuni ina masharti gani. Kama naweza kuyamudu ndo nakopa, kama sitoweza sitokopa.
Kwenye kukopa ninaangalia kigezo cha taasisi, ni lazima iwe imesajiliwa na inatambulika kiserikali, ni muhimu sana.
Unatakiwa uzingatie riba ni kubwa ama ndogo.
Vigezo ambavyo unatakiwa uangalie ni kwamba unaangalia hiyo kampuni imesajiliwa na pia ina leseni ambayo inaruhusu ifanye hiyo biashara.
Wataalamu mbalimbali wa uchumi mara nyingi wamekuwa wakisisitiza ili mtu kuwa salama na pesa zake ni muhimu kufuata mifumo rasmi ya fedha. Lakini nini kinaweza kufanyika kwa jamii kuwa na uelewa wa kutochukua mikopo kwa kila mtu hata asiye rasmi kwa mujibu wa mamlaka na wasiweze kuingia kwenye matatizo? Sheria ya Tanzania inasema mtu yoyote anayekopesha pesa bila kuwa na leseni maalumu kutoka Benki Kuu ya Tanzania, adhabu yake inaweza kuwa miaka 2 gerezani ama faini ya shilingi milioni 20 ama vyote kwa pamoja. Macrina Siovelwa, Kasra Kikeke.
Tunaungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha Dr. Vincent Mugwai kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Heri ya mwaka mpya Dr. na karibu sana.
Asante sana, heri ya mwaka mpya na nyie pia.
Asante sana. Kwanza, kwa nini kumekuwa na wimbi kubwa la ukopaji hivi sasa?
Wimbi kubwa la ukopaji ni kwa sababu ya mahitaji ya kiuchumi. Watu wanahitaji pesa, wafanya biashara wanahitaji pesa kufanya biashara zao. Wananchi wa kawaida, wazazi wanahitaji pesa kupeleka watoto shule. Na mara nyingi mifumo ya iliyo rasmi labda kuna changamoto labda za ukopaji, labda masharti yanakuwa magumu. Kwa hiyo unakuta ndo kama taarifa yako inavyosema, watu wanaenda kwenye hizi taasisi ambazo sio rasmi. Kwa hiyo kuna demand ya hela, kama tunasema wachumi, kuna hiyo hitaji la pesa, lakini uwepo wa pesa ni mdogo kutoka kwenye hizi taasisi ambazo ni rasmi. Sasa watu wanakwenda Kwenye hizi ambazo sio rasmi.
Sasa kinachofanya watu kwenda kukopa kwenye taasisi zisizo rasmi ama kwa mtu binafsi ambaye labda hana leseni ni uchache wa fedha kwenye taasisi zilizorasimishwa ama vigezo na masharti, kwamba anaona labda nikitaka kwenda benki lazima nipeleke vitambulisho, nipeleke nini, lakini nikienda kwa Temidayo hapo, naomba bwana mkopo, anakuambia oya, si una kompyuta yako ile ilete, ukishindwa kulipa.
Ilete.
Changamoto ni nyingi. Nafikiri sababu kubwa inaweza ikawa ni hiyo ya pili, kwamba masharti mara nyingi yanakuwa ni magumu zaidi. Sio magumu zaidi kihivyo, lakini sasa kutokana na kwamba watu wengi, nakupa tu mfano, ili uweze kupata mkopo benki, wewe kama ni mfanyabiashara lazima uwe na vigezo mbalimbali, uwe umekidhi vigezo. Kwa mfano kuna dhamana, uwe na dhamana labda ya nyumba, kiwanja ambacho kina hati ili uweze kupata mkopo. Sasa unajiuliza wafanyabiashara wangapi? Na tunaongelea wafanyabiashara wakubwa na wadogo, si ndio?
Ndio.
Watu wanahitaji hela, ni watu wote, maskini mpaka matajiri. Hata matajiri wanahitaji hela, ndio maana labda wanazungusha utajiri wao unaongezeka. Kwa hiyo sasa ni watu wangapi ambao wana nyumba ambazo zina hati? Sio wengi. Au watu wangapi wana magari? Mtu unatakiwa upeleke mtoto shule, unaambiwa unatakiwa uweke dhamana ya gari au kiwanja. Mtu hana. Watu walio wengi hawana hivyo. Kwa hiyo utakuta sasa mwisho wa siku wanaenda kwenye taasisi ambazo hazina masharti magumu, na hizo sasa ndo changamoto inavyotokea. Hizi mikopo inakuwa, unaweza ukapata mkopo lakini riba zake zinakuwa ni juu sana, tunaita interest rate.
Mkopo wa fast.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama kwenye benki unaweza ukakuta rate ni labda 20% kwa mwaka, lakini unaenda kwa hawa walio ambao hawako rasmi 20% kwa mwezi mpaka 30%. Unakopa milioni 1 kwa mwezi unalipa 300,000 juu ya hiyo milioni 1 uliyokopa. Sasa ndio maana wanasema hii mikopo ni kausha damu, kwa sababu unarudisha ile principal na unarudisha na ile riba yake.
Yeah.
Mwisho wa siku unabaki huna kitu.
Katazo hili kwa kiwango gani litasaidia kupunguza wimbi kubwa ambalo lipo hivi sasa, hasa za kuingilia taarifa za watu binafsi, kwa sababu unakuta mimi nikitaka kukopa na lazima nitoe access kwenye ile kampuni, labda majina yangu, contact zote, atakuja atatumiwa message Temidayo, tunamdai Imani, fanya hivi na hivi. Katazo hili kuna namna itapunguza usumbufu huu na kadhia ambazo walikuwa wanapata watu, tunaweza kusema labda ambao hawana hatia na hawajui hata kama ndugu yao amekopa.
Labda niseme kama nilivyosema mwanzoni, sheria ya nchi inasema kama ulivyosema kwamba ni kosa kufanya biashara ya pesa, ni kufanya biashara ya kukopesha kama huna kibali, wewe kama ni kampuni au mtu binafsi. Na kama alivyosema mtangazaji, faini ni milioni 20, wanasema sio chini ya milioni 20 au kwenda jela sio chini ya miaka 2 au yote kwa pamoja.
Milioni 20.
Sasa swali lako ni kwamba vitu kama hivyo vitapunguza, tunasema demand, ile uhitaji wa pesa bado uko pale. Mimi naamini hilo katazo linaweza lisipunguze kwa kiwango kikubwa kama ambavyo labda serikali au taasisi zinataka, kwa sababu hitaji la pesa bado liko pale pale, mahitaji ya watoto kwenda shule bado tuko mwezi wa kwanza huu sasa.
Saizi.
Kwa hiyo umeongelea ile swala la hizi taarifa, ndio moja ya labda changamoto ambazo zipo katika hizi taasisi ambazo sio rasmi. Ukichukua mkopo kwenye taasisi ambayo sio rasmi, ambayo haijasajiliwa, maana yake ni kwamba utachajiwa rate ambazo ziko juu, tunasema riba ziko juu, ambao mwisho wa siku inaitwa kausha damu, si ndio? Lakini kuna mambo mengine vile vile, yani kwamba kama taasisi ambazo ziko under regulation ya BOT zinasimamiwa na BOT kama mabenki na taasisi zingine kama microfinance tunazozijua, kuna masharti ambayo lazima wayafanye. Hizi benki kuna masharti ambayo lazima wayafanye kwa wateja wao. Kwa mfano, riba inatakiwa isiwe iko fixed, yani kuna riba iko, huwezi ukachaji mteja riba zaidi ya kiwango fulani. Labda unaweza ukaambiwa labda isizidi 4% au 2%. Ambapo hizi zingine haziendani na hizo kwa sababu wanafanya kinyume cha sheria. Lakini vile vile kutunza rekodi za wateja. Mabenki hawatakiwi, maana ni sheria ya BOT, hutakiwi ushare information au taarifa za mteja kwa watu wengine. Kwa sababu unajua kuna watu matapeli wanataka taarifa za watu, labda namba ya pesa, labda ID namba ni ngapi na nini.
Kabisa.
Lakini ukifanya kwa mteja, kwa mtu ambaye anafanya hiyo biashara mtaani ambaye hajasajiliwa, hawa comply na hizo sheria za BOT kwa mfano, au sheria za serikali tunasema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaweza kauza siri zako kwa mwizi, watu wakaja kwa kuibia hela. Kwa kuna changamoto nyingi sana.
Kabisa.
Lakini ndio tunasema sasa hivi ndio changamoto za nchi ambazo ni maskini. Kwa upande mmoja watu hawana dhamana za kutosha, watu hawawezi watu hawana tini za TRA ili uweze kupata tini mtu binafsi, lakini hivi vile vile tini ya kampuni. Unatakiwa siku hizi unatakiwa uwe na hizo wanaita annual returns za BRELA mpaka upate hiyo muda gani mpaka upate hiyo ili uweze kupata benki mkopo. Watu wengi hawana hivyo. Mwisho wa siku wanaenda njia ambayo ni rahisi zaidi, ambako sasa ndio tunasema na changamoto zake.
Mwananchi wa kawaida ambaye hafahamu hivi vitu tini na vitu vingine, labda leseni za BOT, anawezaje kutambua hii kampuni si sahihi, haijasajiliwa, na hii kampuni ni sahihi, imesajiliwa?
Inajulikana kwa mfano kama unaenda benki kwa mfano, inajulikana unaingia kwenye benki, tuseme kwa mfano CRDB Bank inajulikana. Kwa hiyo hata bila kuambiwa unajua hii ninaingia kwenye benki. Kuna microfinance institutions nyingi tu ambazo zinajulikana, na ukiingia kuna sheria inasema weka leseni hapo kutani. Unaona tini ya benki, BRELA, ile certificate ya BRELA, lakini vile vile tini ya TRA. Kwa hiyo hata kabla hujaonana na mkurugenzi ukutani pale lazima wewe umeona. Lakini sasa hawa wa mtaani wanajulikana, mtu unakuta na ni wengi siku hizi sana. Ni watu binafsi, lakini hata vitaasisi ambavyo sio rasmi,
Saizi mpaka kuna application za zisizo rasmi
Za mikopo.
zisizo rasmi.
kwamba mkopo wa sekunde kadhaa kupitia njia ya kidigitali.
Sasa na watu wanapigwa vibaya kweli. Unakuta ndio maana tunasema kuna matapeli wameingia kwenye hii biashara ya kutoaji wa mikopo, lengo lao ni ili wewe usiweze kulipa, uweze kukunyang'anya labda kitu ulichonacho. Kwa sababu hata BOT wana masharti. Kama mtu hajalipa kuna masharti yake, labda unatakiwa umpe warning, barua ya kwanza, ya pili, umtembelee, unaona, kabla hujafanya nini, kabla hujachukua gari yake au hujachukua nyumba yake.
Hujachukua mali.
Lakini hawa ambao sio rasmi wanakujia na mgambo au tunajua mabouncer au vitu vinachukuliwa juu kwa juu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwananchi anakuwa hawi protected. Anakuwa anakandamizwa kwa sababu, na utamshtaki wapi kama tulivyosema, hana leseni, hatambuliki. Lakini labda kingine zaidi, hizi taasisi ambazo sio rasmi hazilipi kodi serikalini. Kwa sababu kama wewe umesajiliwa, maana yake ni kwamba unafanya kazi kisheria, si ndio?
Ndio.
Unalipa kodi kwa kila biashara unayofanya. Lakini hawa hawalipi kodi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pato kwa serikali linapungua, si ndio? Kwa wanafanya huduma ya bila kwa sababu unafanya biashara bila kulipa kodi. Kwa hiyo kuna sababu sekta, lakini vile vile lingine unakuta labda wale wafanyakazi kwenye hizi taasisi labda hawapewi zile haki kama wafanyakazi wengine. Maana taasisi iliyo rasmi mtu anatakiwa awe na mkataba wa kazi, unatakiwa ulipo kutokana na kazi uliyofanya. Lakini hizi ambazo sio rasmi mara nyingi hakuna mikataba, watu hawapewi mafao wanayotakiwa kupewa, hizo wages zinazotakiwa kisheria. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana, ukiondoa ile ya mteja kwamba mwisho wa siku anakaushwa damu.
Dr. Vincent, umesema kuna uhaba wa fedha ndio maana watu wanakwenda kutafuta labda njia mbadala, na pia urefu wa mfumo mpaka kuja kupata mkopo labda kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa. Hatua ya BOT kutoa tamko peke yake kwamba hivi taasisi na watu ambao wanatoa mikopo bila kusajiliwa waache, labda linatosha kutatua tatizo?
Mimi nafikiri changamoto kubwa pia ni elimu, yaani kwamba wananchi walio wengi hawana elimu kuhusu hivi vitu. Mimi najua Tanzania watu wengi wanaochukua mikopo hata huwa hawaangalii swala la riba, hii tunaita interest rate.
Sina shida dokta.
Kwa hiyo mtu anaambiwa Habina bwana nataka milioni 10, chap chap na kesho unapewa labda ile watu wangapi wanasoma zile details zile kwamba mkopo wako ni riba ni 20%, 30, labda 10.
Wachache. Wengi hawasomi.
Wengi hawasomi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa ni swala la elimu. Swala la elimu vile vile watu kujua kwamba katika kupata mikopo kuna taasisi ambazo ni rasmi na zina faida 1, 2, 3, na tumeshaambiwa faida ziko nyingi zaidi. Mojawapo ikiwa riba ziko chini zaidi.
Wakati kule ukienda. Lakini sasa changamoto za hizi taasisi ambazo ni rasmi, mpaka uweze kupata mkopo process yake ni ndefu sana. Unaweza ukachukua mpaka hata mwezi unafuatiliaga mkopo, wakati wewe una changamoto ya ghafla. Watoto wanatakiwa waende shule wiki ijayo, kesho. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakabili uchumi, inakabili wananchi, inakabili nchi.
Sasa hii hatua peke yake inatosha kupunguza tatizo? Na je, kama hakuna njia mbadala, labda wito kwa wanaowiwa kutoa mikopo wajisajili ili tuwe na taasisi nyingi zinazotoa mikopo, itasaidia? Kwa sababu kutoa tamko peke yake haimaanishi kwamba watu wataacha kukopa, sio? Na mara nyingi makubaliano haya yanakuwa labda ya mtu na mtu, mimi nimempigia tu simu Temidayo, naomba bwana nikopeshe, tumeishia mimi na yeye, ama labda nimeenda kwenye application, ni ngumu kuja kuona kwenye simu yangu nina application ngapi, sio? Ama labda kuna hatua nyingine unadhani zilipaswa kuchukuliwa zaidi?
Kama nilivyosema yani lazima kuwe na mkakati wa kutoa elimu, mkakati ambao labda unafanywa na BOT, lakini vile vile tunajua hii kuna Wizara ya Fedha, kuna TRA, kuna mabenki. Wewe tunasema hizi kampuni za biashara za binafsi, mabenki kwa mfano, si ndio? Kutoa elimu kwa umma kuhusu, kwa sababu mwisho wa siku wateja wengi hata hawaendi kwenye hizi benki, wanaenda kwenye hizi taasisi ambazo sio rasmi, ambazo wanaenda kuumizwa. Kama nilivyosema, wanatakiwa wapewe elimu, labda inaweza ikapunguza, Lakini mimi naamini kama nilivyosema, kuna swala la supply and demand. Sisi wachumi, kwa sababu kuna demand ya hela na supply ya hela ni ndogo, whether ni kwa sababu inachukua muda mrefu mpaka kupata huo mkopo au watu kutokukidhi masharti ya hizo benki kwa mfano, bado kutakuwa na haja ya watu kutafuta hela za haraka, si ndio? Ni tatizo litakuwepo pale, litaendelea kuwepo, lakini sasa litapunguzwa kama kutakuwa na elimu zaidi, kutakuwa na awareness zaidi kwa wananchi, ili waweze kujua madhara ya kwenda kwa hao watu binafsi au taasisi ambazo sio rasmi ni yapi, na faida za kwenda kwenye taasisi ambazo ni rasmi ni zipi. Na ile itaweza kupunguza. Kama nilivyosema, mwisho wa siku ikifanyika vizuri, watu tunasema kukausha damu. Watu hawatakaushwa damu. Lakini vile vile serikali itapata mapato zaidi, kwa sababu hizi taasisi zilizo rasmi zikiwa nyingi zaidi, na labda masharti yanakuwa labda magumu sometimes. Labda ili wewe uweze kusajiliwa BOT, uweze kutoa mikopo, labda tujiulize masharti hayo ni yepi? Maana unaweza kukuta labda masharti ya kufikia hayo watu wanaona ni ngumu ni kama nilivyosema masharti ya kupata mikopo magumu, vile vile labda masharti ya kusajiliwa na Benki Kuu ili uweze kutoa mikopo kwa hawa watu yanaweza yakawa magumu kwa baadhi ya watu.
Na kingine mimi nataka kabla ya kwenda huku kwenye kutoa elimu katika hii hali tuliyokuwa nayo sasa hivi, kwa sababu ambacho tunasema push factors kinachompelekea mwananchi kwenda kukopa kwenye hizi taasisi ambazo si rasmi, moja ni urahisi wa yeye kukopa, kingine ni masharti machache, kwa sababu taasisi nyingi ambazo zimesajiliwa, miongoni mwa masharti wanayoyahitaji ni mali isiyohamishika, na asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi ni watu ambao bado hamiliki nyumba, anaishi kwenye nyumba ya kupanga, bado hamiliki kiwanja, hana fedha ya kununua hiko kiwanja na anahitaji mkopo ili pengine afinance biashara yake au alipie watoto wake. Kuna ile wanasema instant loans, mikopo ya haraka haraka ile, na kuna mikopo ya muda mrefu kwa ajili ya biashara. Serikali unadhani au mabenki yafanye nini katika hali iliyopo sasa hivi ili kumvutia mwananchi ambaye anakimbilia kwenda kukopa mikopo mtaani, kwenda kukopa benki?
Ni swali zuri sana. Ni kama tunavyosema, yani role ya serikali ni kubwa au mabenki. Kwa huko tunasema msimamizi wa mabenki ni Benki Kuu, si ndio? Na Benki Kuu ni serikali, ni taasisi ya serikali, kuna Wizara ya Fedha pale. Sheria ambazo zinapitishwa na serikali zina msaada mkubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo inaweza umeuliza kwamba kifanyike nini? Mojawapo ni labda kuangalia ni jinsi gani labda masharti kwenye benki yanaweza yakalegezwa kidogo. Unanielewa? Masharti yanaweza kwa sababu vile vile ni masharti haya ni muhimu kwa sababu watu wanaweza kuchukua mkopo benki alafu wasilipe. Kwa hiyo kwa upande mwingine mabenki yana jukumu la kuhakikisha kwamba hela wanazotoa, wanazokopesha watu zinalipwa na maana ni biashara, si ndio? Na faida inapatikana. Lakini vile vile masharti yakiwa ni magumu sana au magumu kufikiwa, Kuna mkono wa serikali pale unatakiwa. Kuna nchi kama China kwa mfano, wana mabenki yanawezeshwa, labda yanapewa subsidies, tunaita
Ruzuku.
ruzuku, ili sasa kupunguza ile damage, kupunguza ile makali kwa wale ambao labda hawatarudisha kwa muda. Unaona eh? Sasa policy kama sera kama hizo zitasaidia ili watu wengi sasa waweze kwenda kwenye hizi taasisi ambazo ni rasmi.
Ni rasmi.
Lakini bila hiyo kufanyika, mabenki yataendelea kuweka hayo masharti magumu, kwa sababu kama nilivyosema, hii ni biashara, mtu hataki kufanya biashara ambayo mwisho wa siku ni loss, si ndio? Kwa hiyo kuna swala la elimu, lakini vile vile kuna sera ambazo zinatakiwa ziwekwe ambazo ni friendly kwa wananchi. Wafanya biashara wadogo wadogo. Uchumi hauwezi kukua, biashara haziwezi kufanyika kama hamna mikopo. Unajua unasema utafuta mtaji ili hakuna mtu ambaye ana mtaji. Yaani majority, hata matajiri wakubwa kina Donald Trump tunawasikia hawa, ni wanachukua hela benki, wanazungusha, wanafanya biashara na faida. Na wafanya biashara wote duniani ndio na kazi za benki ndio hizo, wanaita banks are intermediaries, wako katikati hapa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya biashara, uchumi uweze kukua.
Kuwezesha.
Sasa masharti yakiwa magumu, mikopo ikiwa haipatikani, maana ni kwamba ili gurudumu la uchumi litakwenda taratibu sana. Na uchumi hautakuwa, vipato vya watu havitaongezeka, na mwisho wa siku hawawezi kuwa na hizo nyumba au hayo magari ambayo sasa wanaweza kuweka kama dhamana kupata mikopo mingi zaidi. Kwa hiyo unakuta ni unasema ni vicious cycle, ni kitu kinachozunguka, hili linategemea lile na lile linategemea hili.
Kwa tunaweza tukasema uwepo wa hizi taasisi ambazo sio rasmi, ambazo zinakopesha watu na tunaita kausha damu, waliona kuna mwanya au kuna ombwe kwenye mifumo ya serikali na sera zake, ndio maana zipo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kisababishi kimojawapo ni serikali yenyewe.
Kuna kitu nilisema mwanzoni, supply and demand. Kuna hitaji la pesa kwa mtu binafsi, kwa taasisi, kwa business people, wafanya biashara, na unataka hela leo ili uweze, umepewa tenda ianze kesho, huna hela. Unaenda benki unaambia bwana, mpaka upate mkopo wako itachukua mwezi au wiki tatu, miezi miwili, na wewe hutaki kupoteza tenda yako, si ndio? Utaenda kutafuta hii hela, utaenda kutafuta hela kwa njia yoyote ile, ikiwepo hizi taasisi ambazo tunasema sio rasmi. Kwa hiyo ni changamoto kidogo. Ni changamoto kidogo, na kama nilivyosema mwanzoni ni tatizo ambalo litaendelea kuwepo, lakini tukitoa elimu zaidi na kukiwa na hizo incentives kutoka serikalini kwa mabenki na taasisi zingine za ukopeshaji, tatizo linaweza likapungua. Lakini kujibu swali lako, hawa watu wameona kuna kipenyo, ndio, kwa sababu kuna hitaji la pesa, na mara nyingine hawa wanayekopesha unaweza kukuta analazimishwa kabisa. Si mara nyingi mnasema bwana sina, hebu fanya fanya bwana.
Matangazo.
Sema rate bwana, hii riba mbona itakuwa juu? Haina shida, wewe nipe tu hela. Unaona eh? Mwisho wa siku riba ni 30%. Kwa maneno mengine, kwa kila shilingi 100 unalipa shilingi 30 juu ya ile shilingi 100 ambayo umekopa. Kwa hiyo ni shilingi 130 ndani ya wiki, labda ndani ya mwezi. Kama ni milioni 1 unalipa 300,000, milioni 1 na 300,000 ndani ya mwezi. Sasa utazungusha, utapata faida kiasi gani urudishe hii? Mwisho wa siku unaenda hapo kuwa, yani unaishia kuwa maskini zaidi.
Imani ndo kitu kile kile alichokuwa akiongea mwanasaikolojia kwamba kuna utu ule wa watu wa sio ambao sio introverts, extroverts, ambao wao wakipewa likitokea jambo hafikiri mara mbili, moja kwa moja anafanya bwana, huu mkopo kirahisi hivi, ngoja nichukue.
Lakini unajifanya Hata kama hana shida nao.
Hata kama ana shida nao, tatizo likishatokea ndo anarudi kule kule, aha, ningejua uja mwisho wa safari.
Kabisa. Dr. Vincent, asante sana, umetupa uchambuzi mzuri sana kuhusiana na suala hili na tunakushukuru sana kwa kuja hapa kwenye Kasri la Kikeke. Hapa ni nyumbani, karibu tena.
Asanteni sana.
Tunategemea kukuona tena na tena. Natumaini pia umeanza mwaka vizuri, sio?
Ya, mwaka umeanza vizuri, nashukuru.
Mwaka mpya ulikukuta wapi?
Nilikuwepo mjini, lakini tulienda huko kuhesabiwa pia. Unajua ndio hivyo, ni culture yetu sasa.
Ni muhimu.
Lakini mwaka umetukuta vizuri, tunashukuru Mungu, na imani wa Tanzania wengi wameanza mwaka vizuri pia.
Tunategemea mwaka utakuwa ni mzuri zaidi kwenda mbele.
Kwa hiyo mwaka umekukuta mjini Moshi au mjini Dar es Salaam?
Mjini Dar es Salaam niko hapa.
Nikajua tena mjini Moshi.
Na Moshi mimi sitoki Moshi. Kwa hiyo yeah.
Ulienda kuhesabiwa?
Ile kwa sasa unajua imeshakuwa ni culture sasa.
Ya sehemu zote.
Saizi hata makabila mengine.
Sehemu zote unajua sasa makabila mengi wanaiga watu wa kaskazini sasa.
Kilimanjaro.
Kweli kabisa.
Mimi kuna siku moja natamani tukuite tuongee kuhusiana na ubahili.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.